Utakasishaji wa fedha yanazingatia sana chanzo cha fedha hizo ni nini. Mkifuatilia katika maeneo mengi, vyanzo vya fedha zinazoweza kutakasishwa, inaweza ikawa aidha fedha hizo zinatokana na madawa ya kulevya, inaweza ikawa fedha zinazotokana na biashara ya madawa ya kulevya. Sasa ubaya wa biashara ya madawa ya kulevya na athari za madawa ya kulevya, wala uhitaji mzungu wala bosi yeyote kukuambia, ni utashi wa kiongozi ulio bora kama alivyofanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini si hiyo tu, fedha zinazoweza kutakasishwa zinaweza zikawa zimetokana na rushwa ama matumizi mabaya. Ina kiongozi anayesimamia maslahi ya wananchi wake, hahitaji bosi yeyote kukwambia, na yeye amefanya hivyo kwa sababu ana nia njema na nchi yetu, na ameyafanya haya katika maeneo tofauti. Lakini si hayo tu, kuna maeneo mengine mengi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na heshima na inasimamia yale ambayo ni standard ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kuhusisha kwamba watu wa mataifa mengine wametoa neno, hizo ni standard tu ambazo ziko katika maeneo mengine mengi, na rais wetu ameona ni jambo jema kuzitimiza standard kama hizo ili heshima ya nchi yetu iendelee kuwa katika nafasi yake. Na Tanzania mara zote imekuwa nchi ambayo inaheshimika na nchi ambayo inatolewa mifano iliyo bora. Na mama yetu anaona mbali sana na ameshafanya mambo mengi ambayo yanaonesha tofauti, na mengine ninyi wenyewe waheshimiwa wabunge ni mashahidi, hata katika masuala ya ndani ya nchi tu ambayo yanahusisha utekelezaji wa bajeti. Karibu mikoa yote sasa hivi tunavyoongea, mingine imeshapokea zaidi ya 100% ya fedha ambazo ilikuwa inazihitaji. Na hata nilikuwa naongea na baadhi ya waheshimiwa wabunge wakasema kwenye jimbo letu huku, kwenye wilaya yetu huku, kwa kweli kuhusu masuala ya fedha hatuna hoja. Hayo ni mambo ambayo mama yetu anayafanya kwa kutoa uongozi katika taifa letu. Tuendelee kumuombea na tuendelee kumuunga mkono ili aendelee kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kuifanyia nchi yetu ionekane kwenye ramani na isomeke kwenye heshima yake inayostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ilikuwa serikali iandae sera ya kusimamia masuala ya fedha haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, jambo hili halijafanywa kwa kukurupuka. Ni jambo ambalo serikali imelifanyia kazi na kwa kutambua umuhimu wake ndivyo maana umeona kwamba limeletwa kwa hati ya dharura. Kuletwa kwa hati ya dharura si kwamba jambo hili limeletwa kwa kukurupuka. Ni jambo ambalo limefanywa kazi, ila uzito wake ndio uliosababisha lifanyiwe kazi kwa uharaka, kwamba lipitishwe ili liweze kutekelezwa, ili liweze kuanza kutekelezwa. Kwa hiyo kwa upande wa sera ya kusimamia masuala ya fedha haramu, Mheshimiwa Rais alishatuelekeza mapema sana kuanzia alipokuwa anatutuma haya majukumu, na swala hilo la sera tayari linafanyiwa kazi na wadau mbalimbali wanaendelea kushirikishwa, na tunaamini ifikapo Machi kwenda Juni tutaliarifu bunge lako tukufu hatua ambayo itakuwa imekamilika, na tunaamini kwamba tutakuwa tunaenda kwenye kuwatangazia Watanzania kwamba hiyo sera sasa iko tayari. Kuhusu swala la mafunzo kwa watoa taarifa, kama nilivyosema, bajeti yake ipo, jambo hilo litaendelea kutolewa taarifa hizo, na kadri ambavyo umuhimu huo utakuwa unafanyika, taarifa hizo mafunzo hayo yataendelea kutolewa. Jambo lingine nasema serikali iboreshe mifumo ya taasisi zinazosaidiana na utambuzi, sambamba na yale masuala ambayo ameyasema kwa nguvu Kwagilwa, mbunge wa Handeni, mbunge makini wa Handeni, pamoja na waheshimiwa wabunge wengine ambao nimewasikiliza wakisema jambo hili, na wale wote ambao wamechangia kuhusu masuala ya vitambulisho kuwa vingi. Jambo hili pia Mheshimiwa Rais alilitolea maelekezo mahususi kabisa, sambamba na kuwa na mifumo inayosomana, sambamba na kuwa na mifumo ambayo iko harmonized, mifumo ambayo Imewianishwa ili kuwa na mfumo mmoja ama mifumo inayosomana ambayo inaweza ikafanya kazi pamoja. Kwa hiyo jambo hili na lenyewe linaendelea kufanyiwa kazi na tayari hivi tunavyoongea kitambulisho cha taifa kimeshaanza kutumika katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kupunguza mtu kuulizwa taarifa hizo hizo katika maeneo tofauti tofauti atakayoenda. Na jambo hili litakapokuwa, mifumo itakapokuwa inasomana, maana yake rejea za taarifa zitakuwa rahisi sana, na jambo hili linaendelea kufanyika hata katika maeneo mengine ambayo yalikuwa yanahusisha mtu kwenda ofisi zaidi ya moja na kuweza kuulizwa taarifa zinazofanana. Hili na lenyewe Mheshimiwa Rais alilitolea maelekezo mahususi, na sisi kama wizara pamoja na wizara zingine zote ambazo zinahusishwa na jambo hili tunaendelea kufanyia kazi na tunaamini litakamilika na litaweza kuwa na msaada kwa wananchi wetu kupunguza matatizo ambayo yanaweza kujitokeza. Tathmini ya viashiria hatarishi na gharama zake amesemea Dr. Kimei. Masuala haya yote yamefanyiwa consideration na viwango vyake na masuala ya mapitio yatakuwa yanafanyika kuhusu viashiria, na kwa upande wa serikali imejipanga vizuri kuangalia masuala hayo ya assessment. Itafanya mapitio kila baada ya miaka 3 na watoa taarifa wataangaliwa na kuweka taratibu ambazo zitakuwa zimekuwa shared nao kuhusu masuala haya ya mapitio. Mwenyekiti, hoja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge kama ambavyo mwenyekiti amekiri, nyingi tumekuwa tumeshakubaliana kati ya serikali na kamati kwa niaba ya bunge, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo wa namna ya kufanya kazi hizi kwa kushirikiana, wizara imekuwa bega kwa bega ikishirikiana na kamati, na ndio maana unaona katika vitu vyote vinavyohusisha wizara na kamati mara nyingi tunafikia mwafaka, kwa sababu kazi hiyo ni moja na tunafanya kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru tena wewe mwenyewe, waheshimiwa wabunge wote waliotoa michango na kuboresha mswada huu, na nawashukuru tena na wale wengine wote ambao walitoa michango ya kuandika na wale wote ambao wamesisitiza maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi huko tunakokwenda. Ameongea vizuri sana mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Abbas Tarimba pamoja na wengine, yale ambayo yatahitaji kufanyia kazi baada ya kuwa tumeshapitisha mswada huu, tutaendelea kuyafanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba vipengele vingine ambavyo vitafanya mswada huu ufanye kazi vizuri vinatimia vizuri. Mheshimiwa Rais alishasema na leo AG amerudia kwamba sheria nzuri sana ni ile iliyoandikwa moyoni. Ile iliyoandikwa moyoni ndio sheria iliyo nzuri sana. Sheria pekee ikiwa nzuri, kama wale watekelezaji hawatendi haki, sheria ile haitakuwa na manufaa kwa wananchi. Kwa maana hiyo, hivi vingine vyote ambavyo waheshimiwa wabunge wamevisema ambavyo vinahusu kwenye kutenda haki, kiongozi wetu ametoa dira na mmeona kwa vitendo vile vitu ambavyo wanavifanya ambavyo vinazingatia ulinzi wa haki za watu. Kwa hiyo Watanzania pamoja na waheshimiwa wabunge wasiwe na mashaka, tuko katika mwelekeo sahihi, tuko katika spidi iliyo sahihi na tunaamini tutafika pazuri ili wananchi waweze kupata ustawi mzuri katika maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa nimeyasema hayo, nakushukuru sana na naomba sasa kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, hoja imeungwa mkono. Haya, katibu, sasa tuendelee.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, yaani the Anti-Money Laundering Amendment Bill 2022, kifungu cha kwanza,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha pili,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha tatu,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha nne kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 4 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha tano,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha sita kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 6 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha saba kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 7 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha nane,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha tisa,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha 10 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 10 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 11,
Kifungu kinaafikiwa.
kifungu cha 12 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 12 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 13 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 13 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 14 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 14 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 15 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 15 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 16,
Kifungu cha 16 kinaafikiwa.
kifungu kipya cha 17 kinaingizwa baada ya kifungu cha 16.
Kifungu kipya kinachoongezwa na serikali cha 17 kinaafikiwa.
Kifungu cha 17 cha zamani. Kifungu cha 17 cha zamani.
Waheshimiwa Wabunge, ukigonga meza kwenye ngazi hii maana yake unataka kusimama, una jambo. Ukigonga meza kwenye ngazi hii ya utungaji wa sheria maana yake una jambo, unataka kusimama. Kifungu cha 17 cha zamani kinaafikiwa.
Kifungu cha 18 cha zamani.
Kifungu cha 18 cha zamani kinaafikiwa.
Kifungu cha 19 cha zamani kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha
19.
sasa,
Kurasa 44.
katibu, mwishoni si tutabadilisha hivi vifungu. Sasa nadhani tuache hii cha zamani kipya kwa sababu tutabadilisha vyote baadaye. Haya, taja hicho kifungu kinachofuata.
Kifungu cha 19 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 19 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 20.
Kifungu cha 20 kinaafikiwa.
Kifungu cha 21.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 29.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 30.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 31 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 31 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 32.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 33.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 35 kina marekebisho ya serikali. Kifungu cha 34.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 35 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 35 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 36.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 37 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 37 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 38.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 39 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 39 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 40 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 40 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 41 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 41 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 42 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 42 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 43.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 45.
Kifungu kinaafikiwa. Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 46.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 47.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 48.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 49.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha
Kifungu kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na marekebisho yaliyoingizwa kwa kuingiza kifungu kipya cha 17, sasa Inapendekezwa kifungu kilichokuwa cha 17 hadi 50 sasa viwe vifungu vya 18 hadi 51.
Mabadiliko ya vifungu kuanzia 17 hadi 50 na kuwa vifungu vya 18 hadi 51 mtawalia vinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Mheshimiwa, tukae. Mtoa hoja taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwamba kamati ya Bunge zima imepitia mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakasishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, The Anti-Money Laundering Amendment Act 2022, kifungu kwa kifungu na kuukubali pamoja na marekebisho yake. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba taarifa hiyo sasa ikubaliwe rasmi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa bunge, hoja imeungwa mkono. Sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango inayohusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, yani the Anti-Money Laundering Amendment Bill 2022, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Asanteni sana katibu.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na kufanya marekebisho yatokanayo katika sheria nyingine tano ili kukabiliana na changamoto katika udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Yaani a bill for an act to amend the Anti-Money Laundering Act and to make consequential amendments to five other laws for the purpose of addressing challenges in combating money laundering and countering financing of terrorism and countering of proliferation of financing. Kusomwa mara ya tatu.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, mswada wetu umeshasomwa kwa mara ya tatu. Na kwa mujibu wa taratibu zetu tulizojiwekea tumeshamaliza kwa sehemu yetu utungaji wa sheria hii, na hivyo nichukue fursa hii kutangaza kwamba mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu wa mwaka 2022, yani the Anti-Money Laundering Amendment Bill 2022, umepitishwa rasmi na Bunge. Na hivyo nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa namna ambavyo kwanza mmesikiliza mawazo ya waheshimiwa wabunge kwa ule mswada mliokuwa mmeleta na mabadiliko mbalimbali ambayo mmeyafanya baada ya kusikia kamati ya budget na mawazo yake kwa niaba ya bunge zima na kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kusikiliza mawazo ya wabunge. Lakini pia nawapongeza kwamba mmeuleta mswada huu kwa wakati, na kama walivyosema wabunge wengine, tunaamini mawazo mengine yaliyotolewa ambayo ni nje ya muktadha wa mswada huu, lakini ambayo mnaweza kuyafanyia kazi Basi mnaweza kuanza kuyatafutia ufumbuzi maswali ambayo waheshimiwa wabunge walikuwa nayo kwenye eneo hili. Tunaamini mtaendelea kutoa ushirikiano huo ambao mmeutoa safari hii. Tunawapongeza sana na tunawashukuru. Lakini pia mwenyekiti wa kamati ya bajeti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati ya bajeti ambao umeupitia mswada huu katika kipindi hiki kifupi, mmefanya kazi nzuri sana, nawapongeza sana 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 kwa kazi nzuri mlioifanya, na mmeonyesha weledi wa hali ya juu, na kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Na wajumbe wengine ambao wamepata fursa ya kuchangia mswada huu, bila shaka mmeona namna ambavyo wote walikuwa wanapita katika mawazo ya kamati, na inaashiria kwamba kamati imeutendea haki mswada huu. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kuna swala moja hapa ambalo limejitokeza kutoka kwenye gazeti la Raia Mwema. Nalazimika kusema hapa kwa sababu hili gazeti limesomwa siku nzima ya leo na limetoa habari ambazo ni za upotoshaji. Upotoshaji kwa maana ya kilichoandikwa sicho ambacho bunge imepitisha. Na kwa hivyo hakuna namna nyingine zaidi ya kusema ni upotoshaji. Kwa hiyo wao wameandika muswada wa kuwapa nguvu polisi wapita. Maandishi makubwa kabisa yako mbele hapa. Alafu habari iko ukurasa wa 4. Inasema, sasa sitasoma kwa sababu ni habari ndefu kidogo. Wameandika yani kama uchambuzi ukurasa mzima. Wanaeleza namna ambavyo bunge limepitisha hiyo sheria na mambo ambayo yanaweza kutokea hapo, kwa maana ya wao wamekwenda moja kwa moja kwenye kifungu kile cha 47A ambacho jana hapa tuliambiwa na kamati yetu ya Katiba na Sheria namna walivyoupitia ule mswada na namna ambavyo waliafikiana na serikali kwamba kifungu kile kisiwepo, na katika marekebisho ambayo mwanasheria mkuu wa serikali aliyaleta hapa bungeni ya kurekebisha mswada ule uliokuwa umeleta mara kwanza, ulionesha kwamba kifungu kile kimefutwa, na ndicho ambacho bunge hili yale ndiyo maamuzi kwamba kifungu kile hakipo tena. Sasa gazeti hili ni la leo, sio la jana, kwa sababu ingekuwa jana tungesema labda walikuwa wanajaribu kuwaza mbele kwamba nini kinaweza kutokea. Sasa gazeti ni la leo na wanasema maoni, wamekosea kidogo, baada ya kusema maoni yetu polisi awajibike akivunja sheria, wanasema maoni yatu polisi awajibike akivunja sheria. Sasa nimeona niliseme hili hapa ili wenzetu wa vyombo vya habari, kwa sababu tunashirikiana vizuri, wanapozitafuta taarifa, sisi bunge tuko tayari kabisa kuwapa taarifa ambazo wanazihitaji ili waweze kuzizungumza ama kuzitolea taarifa kwenye vyombo vyao, na hakuna sehemu ambayo pengine walihitaji taarifa alafu hawakupewa. Kwa hiyo gazeti hili la Raia Mwema limefanya upotoshaji, tena upotoshaji mkubwa wa kuonyesha umma kwamba pengine bunge limefanya maamuzi fulani wakati bunge halijafanya maamuzi hayo. Na kama nilivyosema hapa, sheria iliyopitishwa jana na bunge ambayo inasubiri kusainiwa na Mheshimiwa Rais imepita bila kifungu hicho kuwepo. Kwa hivyo niwatoe hofu wananchi, hicho kifungu hakipo. Kwa hivyo gazeti la Raia Mwema limefanya upotoshaji mkubwa. Sasa wao wenyewe watajitafakari nini cha kufanya. Sijataka kusema jambo kuhusu nini kitafuata, lakini wao wenyewe wajitafakari. Na mimi kama nilivyosema, vyombo vya habari, sisi kama taasisi ya bunge tuko tayari kabisa kushirikiana nao kwa taarifa wanazozitaka ili waweze kutusaidia kufikisha kwa umma, kwa sababu sote tunategemeana. Tunatamani bunge taarifa za kazi tunazozifanya ziwafikie wananchi, lakini ziwafikie wananchi kwa namna ambayo ina uhalisia na ina ukweli, kuonesha wabunge wanafanya nini kwa niaba yao. Na baada ya kusema hayo kuhusu gazeti hilo la Raia Mwema, lipo tangazo kutoka kwa katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwamba wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi mnaalikwa kwenye kikao cha Kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuahirishwa bunge katika ukumbi wa Msekwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi mnakaribishwa Msekwa mara baada ya kuahirisha shughuli hizi. Waheshimiwa wabunge, baada ya tangazo hilo naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 8 kamili mchana.